Tumia maneno haya ndugu Mswahili. Ile ngazi ambayo unaipanda katika SGR ama uwanja wa ndege inakupeleka juu hivi, umeweka na begi lako. Ile lift tunaita Kambarau, ndio kwa kizungu inaitwa escalator. Lakini toothpick ni Kimbaka ama tunasema Kichokoo. Waiter ama waitress katika mgahawa ama hoteli, yule unamuita Mwandazi ama unamuita Mlisha. Ehe, tumia maneno hayo. ATM machine narudia kusema ni Kiotomotela, lakini bureau de change inaitwa Golo. Tumia maneno hayo, utaonekana wewe ni Mswahili mzuri sana. Alafu ukisema roundabout ni Kikuta. Ehe, na pia ukishindwa kusema yogurt ukasema mtindi, basi tumia Gururu, bado utakuwa uko vizuri. Baada ya kusema koki ya maji, ile koki ya maji unamwambia mwanako funga hiyo koki. Kwa Kiswahili kizuri unasema funga Bilula. Bilula, ile koki ya maji inaitwa Bilula. Umepanda bodaboda, baada ya kumwambia nipe helmet, ama katika ujenzi vaa helmet, wewe unasema Huda. Huda ni ile kofia ngumu inaitwa Huda. Nilipanda bodaboda nikamweleza nipe Huda, hata kusudi tukitokea chochote tuwe salama, inaitwa Huda, ile kofia ngumu. Naona unapotumia maneno kama haya na mbadala wake unaonekana huyu jamaa ni Mswahili mzuri sana. Hapo unaonaje hapo? Wabadu wakatabahu fakir. Langu jina ni Joramu Nkumbi, nayoka huku nikiweseka kiwendo wazimu. Pia unaweza kuacha kusema master of ceremony ama MC. MC kwa Kiswahili kizuri tunamuita MS, yani mfawidhi wa shughuli. Mfawidhi wa shughuli MS. Badala ya MC unaweza kutumia MS, yani mfadhili, mfawidhi wa shughuli. Ndio master of ceremony. Unatumia hilo neno utaonekana huyu jamaa yuko vizuri sana. Mfawidhi wa shughuli ninampenda anavyoendesha mambo yake. Huyo ni MC huyo. Unaona, nasema Joram nazungumza kitu gani? Ulumbi kila pahala.